Sikiliza nikwambie, huna vita mpya.
You don't have a new fight.
Kuna wengine hawana vita mpya.
There are some who don't have a new fight.
Vita inapigana na wewe leo
The fight that you're fighting today is a fight of so many years.
ni vita ya miaka mingi sana, ni maroho ya mafatilizi ambayo uliyashindaga miaka iliyopita.
It's a spirit of following that they started fighting you long time ago.
Ndiyo shetani ameinua hasira,
That is a demon releasing his anger that is following you.
anakufuatilia. Leo Bwana amenituma kuyaangamiza mapepo ya mafatilizi, roho za mafatilizi zilizo nje ya maisha yako, zilizo ndani ya maisha yako, zinazofuatilia watoto wako, zinazofuatilia biashara yako, zinazofuatilia ndoa yako.
So today God has sent to destroy all the spirit of following, all the spirit of following that is in your life, that are in your life, that are following your children, they are following your business, that are following your marriage.
Leo lazima tuzifyeke, lazima tuziangamize, lazima tuzipukutie baharini katika jina la Yesu Kristo.
Today is a must we slash them. We have to destroy them. We have to take them in the ocean in the mighty name of Jesus.
Maana Mungu ni yule yule, yeye hajabadilika.
Because God never changed. He is never changed.
Mungu aliyempukusia Farao na majeshi yake baharini, hata sasa anaishi.
God that sent Pharaoh and his army, even